Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukilike utakuwa umenisupport sana. Sawa, tukisemaga hapa kwamba or huwa tukisema ODM waliingia kwenye serikali kukula, watu wengi huwa wanatupiga mawe, lakini ni sawa tu. Tutakuja kuizungumzia siku nyingine, tushaizungumzia muda mrefu, so leo hebu tuiwekee break kidogo. Nataka niwaulize tu watu wa ODM, hatugombani eh? Tunaongea hivi sasa hivi bado wana sababu ya kusupport serikali hii hapa ya Kenya Kwanza kulingana na tuna namna jinsi vitu vilivyo. Unajua wao wanaendelea kusupport na ndio maana unaona mpaka MCAs kutoka hapa Nairobi wamegawanyishwa. Kuna wale ambao wanaenda na Kithure Kindiki, kuna wale wengine ambao wanaenda na Farouk Kibet kufanya hizo empowerment programs. Yani hawataki kujua kama kuna issue sasa hivi kinaendelea, Albert ameuawa, bado uchunguzi unaendelea, vitu bado havieleweki, ukora ukora nyingi, statements tofauti tofauti. Hawataki kufocus nayo hiyo. Wao wanaendelea kufanya hizo empowerment projects, na ndo mtu ambaye tu akili zake zinafanya kazi, mwananchi tu wa kawaida anatakiwa kuangalia vitu hapa na ajiulize, hivi hawa wana ODM ishu yao kubwa ilikuwa ni kupambania wananchi or ilikuwa ni kujipambania or kupambania William Ruto? Ninapozungumza wao kujipambania, nazungumzia wao kukaa kwenye hizo nafasi na kuhakikisha kwamba na wao pia wanakuwa pati ya hii serikali na kufanya hivyo vitu vyote ambavyo watu ambao wapo kwenye serikali huwa wanafanya. Lazima mtu ajiulize, kwa sababu ukweli ni kwamba the only time ambao tulitakiwa kujua kama hawa watu wako serious, wana ODM na wazungumzia akiwemo baba, the only time tulitakiwa kuona useriousness wao na kuamini kitu ambacho wao walikuwa wanataka sisi tuamini. Unajua wao walikuwa wanataka tuamini kwamba hawakuenda huko eti kutafuta nafasi, kazi, mshahara na nini. Wao walienda pale kulingana na kitu ambacho walikuwa wanatuambia, walienda pale kwa ajili ya kusaidia Ruto kufanya kazi. Umeelewa eh? Sasa hivi vitu sio sawa, wananchi wanalia. So wanamsaidiaje Ruto kwenye kitu ambacho kinaendelea sasa hivi? Kuna formula moja tu ya kusaidia Ruto sasa hivi, kuhakikisha kwamba ukweli unapatikana kuhusu kifo cha Albert na wengine ambao washafariki nyuma. Sio kama tunaelewana? Kama ODM hawawezi wakatusaidia, sawa, naelewa kuna baadhi ya wabunge ambao ni wa ODM wachache kabisa wamejitokeza na wamesema no, this is not right. Wamejitokeza na wakasema we appreciate. But kwa wale ambao in fact majority almost 99% bado wanaendelea na hizo empowerment programs, but hawataki kuangalia kama kweli mwananchi amepata haki or hapana. Hapo ndo unajua kabisa hapa issue haikuwa ni tusaidie wananchi, issue ilikuwa ni tuingie sisi tuone ni namna gani vitu vitakavyoenda. And jana ujuzi jana nilikuwa namsikiliza Sifuna akisema kwamba hiyo mambo ya broad based imeishia kwa huyu jamaa anaitwa nani? Albert Ojwang. Hiyo broad based imeishia hapo kwa sababu sasa ni nini inaendelea or ni nini inafanyika? If ODM kama hawezi wakapush what we are pushing kama wananchi wa kawaida, then wasituambie walienda pale kumsaidia Ruto kufanya. Kwani Ruto anafanyia nani kazi? Si sisi? O kama sisi wenyewe ndo tunafanyiwa kazi na sisi wenyewe ndo tunalia kuna kitu hakiendi vizuri na hawezi wakasimama na sisi, wao wanaendelea na empowerment programs ambazo ni za kushawishi watu wa support. Ni nini hiyo sasa wanajaribu kufanya? O sisi tutaanzaje kuamini? Inakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu. So lazima watu pia waangalie vitu kwa jicho la ndani. ODM wasiseme kabisa eti walikuja kusaidia hapa if hawawezi wakatusaidia kupush story ya Albert. Hiyo haitawezekana. Msikilize hapa Sifuna ndio tuendelee.
Haja ya maneno tena. Mahali tumefika Kenya hii, we want action, we don't want words. Na nataka niseme for me, ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba.
Kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana? Kijana anachukuliwa kutoka kwao, anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa seli. Juzi tumeona wengine wawili wamechukuliwa Elgeyo Marakwet, wamepigwa, wamekatwa mikono, wamerushwa kule Nakuru. Mwingine amekufa kwenye police station ya Katitu hapa juzi. Na ndio maana nasema hiyo mkataba haina maana. Mahali imefika, it doesn't matter what else Ruto does. It doesn't matter what else he does. That agreement is dead. It is dead. The only way you can breathe life into that agreement ni urudishe uhai wa Albert na vijana wengine ambao wameuawa hapa mbele.
Tumalizie, tumalizie, tumalizie.
Hatutashinda kila siku kuongea. Jambo la mwisho, niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Lazima tuseme haya maneno. Jambo la mwisho, Mheshimiwa, umetuzungumzia jinsi ambavyo wewe ukiwa kijana, uchumi wa nchi hii ulikuwa unafanya kazi mpaka wewe na huyu mama mnaweza kupata kazi nzuri kule Mumias. Unaingia ukiwa teenager kwa nyumba ya 4 bedroom bungalow. Saa hii hawa vijana wako waulize, utatoa wapi kazi ambayo inakupatia 4 bedroom bungalow ukiwa kijana mdogo? Hakuna. Wameharibu uchumi na wataki tuzungumze. Lazima tutasema. Alafu mwingine anatuambia kazi ni kazi. Kazi si kazi, kazi ambayo ulipata ndio kazi ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo sisi tutazidi kuzungumza. Uchumi umeharibika na tunaona watu kila wiki wanatembea na mamilioni ya pesa ati wanafanya empowerment. Inawezekanaje kwa mwezi mmoja mtu mmoja atoe shilingi milioni 100? Shirika la EACC tunataka uchunguzi hao watu wanatoa mamilioni kila wiki. Hiyo pesa utakuta ni pesa ya hao watu mumewaibia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana seneta. Makofi kwa Sifuna.
Lakini pia kuna wengine ambao walijitokeza and they talked about the same same thing, Albert Ojwang's death. Nilimuona, I think mtu wa kwanza nilimuona ni Millie. Yes, Millie Odhiambo. Then nikamwona Babu Owino. Then the other side ukiachana na Team Rigathi Gachagua kuna Ndindi Nyoro pia. Nilimsikiliza akitoa maoni yake kuhusu Albert and he was like, jamani, hakuna kitu ambacho mtu anapata kwenye kuua, especially when it comes to viongozi versus wananchi. It doesn't make sense kusema kwamba kiongozi anatakiwa kumuua mwananchi ndio vitu vya kwake or kazi yake ikae sawa. Kazi yake inaweza ikawa sawa, but sio lazima uwe, umeelewa eh? In fact kuua inaonyesha upungufu kwamba okay, huyu atakuwa anaficha nini na mambo kama hayo. Mtazamaji wangu, I think pia tuna sheria na sheria inatakiwa kukaa sehemu ambapo inatakikana. Sio watu kuchukua vitu mikononi na kufanya wanavyotaka. Hapana, haiwezekani. So wasikilize baadhi ya watu ambao pia walijitokeza, viongozi kutoka pande zote mbili, na kukemea vikali kabisa kitu ambacho ilitokea.
We had just come from Homa Bay. Adui said it here. We had a wonderful function. Very successful Madaraka Day. It did not take 4 days. Did not take 5 days before a young man from Homa Bay by the name of Albert Ojwang found himself in the hands of rogue police who ended up murdering him. What do we call that? From Homa Bay. We had just come from Homa Bay. This young man, also now from Homa Bay, suffering in the hands of rogue police. And what I'd like to say has already been said. We want justice expedited. We don't want it by word. And we have seen people being taken, being arrested, being taken, being charged. What we want is to be told what Kenyans are looking for. Who orchestrated this murder? Who murdered this young man? For what reason was this young man murdered? And these people must be brought to book and must be brought to justice. This must happen. And this we will say, I am sure even the President of the Republic of Kenya has said the same thing. Baba Raila Amolo Odinga has said the same thing. Everybody's looking for justice. Because I can assure you there was no way anybody knew what was happening to the young man. Everybody wants to know What happened to this young man? And all of us are united in that. All of us are united in seeking justice for Ojwang. And I spoke, even when we lost Mheshimiwa Were, I spoke about it. We need not lose any life.
And human rights issues.
I would say the things we have seen around intimidation of Kenyans is uncalled for, and it is unfortunate. It is unfortunate because I am in a public office. Many people who serve government as elective, sorry, in the elective positions or appointive, have a choice that if you don't want the conduct of your work to be part of the public domain, you have a choice to retreat into being a private person, because the rights of Kenyans are clear in our constitution. It is upon you as a private public person to read. If you don't want Kenyans to write about you, then you have no business being there. And I'm saying so because I've seen what is ongoing in Kenya currently. One of our brother in Kenya lost their life in a very unfortunate manner. And it is even more unfortunate, I heard the father speaking, that that was the only child they had. I mean, what does it benefit you as a leader when you see that those kind of tears? What do you gain by doing such kind of an animalistic thing to a fellow Kenyan? Every Kenyan, myself, the other Kenyan, Kenya ni yetu sisi wote. When I talk about Kenya, I'm not talking about anyone. I'm talking about our country. When a young Kenyan talks about a certain office held by an individual, they are talking about it because you are the one holding the office. If you have a thin skin, you can't take that. You exit. So as Kenyans, our expectations are that no one should try to gobble the issue that we are dealing with in our country today. Whatever happened must be investigated thoroughly. And I think now as Kenyans, we are beyond now that generality of being told somebody has been sacked. Give us the name. I mean, I feel very bitter, honestly, Oscar, because it's never worth it. You can't terminate somebody's life because of your own comfort. It is unfortunate. It shouldn't happen.
Today. Now imagine your son who is not dying because of natural causes. And you wake up in the morning and you are told that your son has died. Why? Because some idiot cannot stand an alternative view. For me, it's not even about the fact that he has died. Who gave the order for that young man to be brought to be arrested? For what? If you can't stand somebody, block. Who doesn't know the block button? Do you have to be all over listening to everyone and anyone at every time? I mean, this nonsense must stop. Kenya has come too far. These are things that are done in other countries that we have been condemning, some around us. Cannot happen in Kenya. We will not allow it. Not in Kenya. No.
Asanteni. Kupata viongozi kama hawa ni vigumu sana. But again kuna mmoja alinishangaza sana. I think ni MCA wa Korogocho, sawa, kivyovyote vile ambavyo wewe utaitamka, there is no problem. So anaitwa Mobimba ama Matakwe Mobimba, somebody Matakwe Mobimba. I think walikuwa wanafanya hizi shughuli zao hizi za empowerment huko Rift Valley kama sijakosea. And wakati aliitwa azungumze, I was shocked kusikiliza jamaa anasema eti Wakalenjin wanatakiwa kumprotect, William Samoei Ruto, eti kwa sababu sasa hivi William Samoei Ruto anapigwa sana, so anahitaji protection kutoka kwa watu wa Kalenjin. And I was like, ah, huyu jamaa anaongea nini? Kwanza kuna vitu alikuwa anaongea mpaka mimi mwenyewe nashtuka, nasema jamani, simchukueni mic kwa sababu huyu jamaa anaharibu. Anaharibu, lakini viongozi ambao walikuwa pale akina Faruku wanacheka, wanaenjoy tu, so they are feeling like huyu jamaa anafanya the right thing. Sikilizeni alafu mniambie kama hawa ni aina ya viongozi ambao tunatakiwa kuwaruhusu kwenye maisha yetu sisi kama wananchi wa kawaida. Sikiliza huyu jamaa mniambie.
Sasa mimi naitwa Matakue Mobimba. Sawa sawa? Mimi ni MCA kutoka Korogocho Ward. Ni venye wabunge wameenda, nilikuwa nataka niambie wabunge wawachie Gachagua ma MCAs. Mkianza kubishana na Gachagua, Gachagua ni mtu mdogo sana. Huyu Gachagua mwachie MCAs to deal na yeye. Kila saa mkisema Gachagua mnafanya na mea kiburi. Sawa sawa? Ya pili, huyu Gachagua nasikia yeye si Mkikuyu. Nasikia yeye ni Mkale. Ni Mkale kweli? Mimi nilisikia Gachagua ni Mkale. Gachagua si Mkikuyu. Sasa kama Gachagua si Mkale, basi yeye ni Msudani. So I want to tell Gachagua, wewe utahangaisha watu. Na kwanza Gachagua alisema atachoma Kenya. Wacheni niwaambie kitu moja. Mimi ni kijana wa Raila na mimi nilishikwa mara mbili kabla baba ashikane na Ruto. Leo Gachagua anasema atachoma Kenya na hajashikwa. I want to appeal to police. Kwani Gachagua ni nani? Gachagua ni raia kama watu wengine. Go and arrest Gachagua. Huwezi sema ati Kenya itachomeka na watu wamenyamaza. And I want to appeal to police. Don't sabotage William Ruto. Sakaja, umesikia Kimani Ichung'wah akisema sisi hatutakubali mali ya Nairobi ikiharibiwa na wale watu wauni wanakuja kuharibu Nairobi. Huyu gavana juzi aliweka zile vitu za kuweka takataka, wanakuja wanavunja. Sisi hatukatai kijana aliuliwa, lakini huyo Ojwang aliuliwa ndio gari ya mtu ichomwe. Ojwang aliuliwa ndio Nairobi iangamizwe. Sakaja, umepatiwa point. Panga vijana na polisi, ule anakuja kuleta ujinga, tutamenyana. Wakale ya mwisho, Wakale, mnanisikia vizuri? Mimi nakuambia kama Raila angekuwa rais, alafu watu wanaleta nyenyenye, ni makofi. Nyinyi mnaleta mchezo. Huyu kijana ni wenyu. If you cannot protect William Ruto, shauri yenu.
Okay, sawa sawa. Kwa haraka haraka, mtu ambaye amemsikiliza vizuri huyu MCA, kitu cha kwanza ambacho utaona ni kwamba hapa kwenye broad based there is something ambao wao wenyewe kama watu wa broad based wanajua ambao sisi hatujui. But again, huwa wanataka tuamini kwamba wako pale kwa ajili yetu sisi, wakati wako pale kwa ajili yao. Yaani wao kama wana ODM ambao waliingia kwenye serikali na serikali hiyo ambayo ilipokea ODM, wao wenyewe wanajua ni biashara gani wanafanya hapo. Hiyo I hope nimeweka vizuri. So there is no doubt kwamba ODM wanajua ni kitu kipi wanafanya kwenye serikali, kwa sababu kama jamaa anaweza akaongea hivyo alafu hakuna chochote kutoka kwenye usimamizi wa chama au kutoka kwenye uongozi wa chama, then nyinyi wenyewe mnatakiwa kuona automatic kwamba hapa there is a problem, kwa sababu kiongozi kama huyu unaongea vitu kama hivyo kwa sababu gani? Number two, unaponiambia mimi ni mprotect William Samoei Ruto kama Mkalenjin, kwa mfano, let's say mimi ni Mkalenjin and nafaa kuprotect William Samoei Ruto. Okay, na mprotect kwa misingi gani? Kwa sababu lazima uangalie pia before protect mtu unamprotect kwa misingi gani? Ni nini hiyo inaweza ikafanya mimi ni mprotect? Of course, labda kama angekuwa anafanya kazi nzuri and there are some people ambao wanajaribu kumchafulia, ningemprotect. But again, kwa story hii wamejaribu kutuuzia namna ambavyo watu wanataka broad based ivunjike, opposition sijui anafanya nini. Kuna stories nyingi tu ambazo nimekutana nazo na hata nyinyi wenyewe ambao mnatumia mitandao ya kijamii kila mara mmekutana na hizo stories, and there is nothing like eti wanataka sijui kuharibia, sijui Wajaluo wapigane na wakati, kuna kitu kama hiyo, kwa sababu sijui Mjaluo ameuawa, sijui kuna watu wako kwenye serikali hawampendi Ruto ndo wameua. Sasa Lagat hampendi Ruto. Hii story hata wakijaribu kuhepa inakuwa ni ngumu, inakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu, kwa sababu Lagat ni mtu wa Ruto. Lagat ndo alitumana aende achukuliwe Albert. Albert ameuawa hapa Nairobi, uchunguzi unaendelea. So utaniambiaje kwamba sasa oh, kuna watu hawapendi sijui nini ifanyike na nini na nini na vitu kama hivyo? Hiyo utasemaje? Eh? But again, number 3 ukiangalia inawauma sana namna ambavyo watu wanapigania Albert, inawauma sana yani Ruto kutajwa kwenye hii story ambayo inaendelea inawauma sana, haifai kutajwa, umeelewa? Alafu pia kitu kingine cha nne, yani incitement ambayo jamaa nayo, mimi hata nashangaa mbona yeye asichukuliwe hatua.
There is no way, there is no way, mimi I'm telling you, there is no way utaanza kuambia watu kwamba wapangwe vijana. Unapanga vijana, vijana wafanye nini? Unapanga vijana waende wapigane or unawapanga wafanye nini? That is wrong. Hiyo mimi nimeiona kama incitement na ni kitu ambacho yeye kama mtu ambaye anafanya kitu kama yani kwa anavyoongea tu ni mtu ambaye anatakiwa kuchukuliwa hatua. Lakini pia Wakenya hawatakiwi kusahau, hawafai kabisa kusahau hii kwamba MOU ilitumika kama daraja ya ODM kuingia kwenye serikali. Haikuwa ni kitu ambacho kilitakiwa kuchukuliwa serious kwa wao, kwa kitu ambacho kinaonekana, kwa sababu kulikuwa na points kama tano ambazo zilikuwa za muhimu na za maana sana. Yaani kama kweli vingefanyika, then tungewavulia kofia wana ODM kama hivi vitu vingefanyika. Ya kwanza ilikuwa ni swala la NADCO report. Number two ilikuwa ni inclusivity in all public life, but again leo hii unaamka asubuhi unakuta kitu kishapitishwa, unashangaa hasa hiyo wamepitisha vipi? Then number three kulikuwa na ku protect and strengthening devolution. Siku hizi kuna mvurutano kati ya serikali kuu na serikali za county, mnaona almost every day. Kuna promoting and protecting the livelihoods of young people. Bado si tunaendelea na mauaji kama tu alivyosema hapo Sifuna, there is no need ya kuzungumzia broad base sasa hivi. Then leadership and integrity, hakuna. Number six, right to peaceful assembly and protest, hakuna kitu kama hiyo, bado watu wanaendelea tu kupigana. Fight against corruption, hiyo sasa ndo achana nayo hiyo. Sasa ukijaribu kuongelelea yani wewe mwananchi leo hii ukijaribu kuongelelea mambo ya sijui kufight corruption na nini, ndo unakuta Albert sasa anatolewa Migori mpaka huku kuja kuuawa. Then kuna stopping wastage of public resources and promote government efficiency. Hasa si ndo mnaonaga empowerment programs ama muoni empowerment programs hizo? Sasa ndo hela zinatumika hapo kujaribu kudanganya danganya wananchi na hivyo vitu ambavyo havieleweki. At the end of the day, nilishasema kwamba kama ni kusaidiana, wekeni hiyo pesa sehemu moja, angalieni kitu kimoja ambacho mnaweza mkawafanyia Wakenya wote, kwa sababu hizi constituencies ni nyingi sana, mwezi mkazitembelea zote, na hata mkizitembelea zote mtakuwa mmetumia pesa ngapi? Afu hela zenyewe zinaenda kwa watu binafsi. Hii hela 50,000 imeenda kwa mtu mmoja na anaitumia hata akiharibu ama yani hamwezi hata mkafuatilia. Ili hata mngeweka hata swala la school fee, watoto wacha wanaendaga shule free, au kuna namna tu wanasaidiwa mambo yangekuwa mazuri sana, but again wameamua hiyo ndio njia ambayo wanataka, protecting the sovereignty of the people, the rule of law and constitutionalism. The rule of law. Huku watu wanafanya vitu vya kwao ambavyo wao wenyewe ndo wanataka. Sasa hata unashindwa kutendaje, mtazamaji wangu. So mambo ni kama hayo. I think niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi ni subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.